Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, ndiko director wangu Mudi TZA. Kwa siku kadhaa sasa kumekuwa na malalamiko kadhaa kwenye mitaa mbalimbali, lakini pia kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania, watu wakilalamikia uhaba wa sukari ama uchache wa sukari, lakini pia wengine wakilalamikia bei ya sukari kupanda na kufikia hatua ya kufikia mara mbili ya bei ambayo wameizoea. Sasa hili pia lipo Dar es Salaam. Baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wamekuwa wakilalamikia sukari kuwa adimu, lakini hata pale inapopatikana bei imekuwa kubwa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amelisikia hili na ameamua kulitolea ufafanuzi kwa ufupi tu. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Paul Makonda ameandika: nafahamu tuna changamoto ya upatikanaji wa sukari kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam. Serikali inashughulikia swala hili kwa umakini mkubwa na ndani ya siku mbili zijazo tutatoa suluhisho la kadhia hii. Hiyo ni kauli ambayo ameitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, na akisema ya kwamba ndani ya siku mbili tu basi hakika watatoa suluhisho la namna ambavyo wanashughulikia kadhia hii. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam, hii ni habari njema kwenu. Naweza mkavumilia kwa siku hizi, alafu tutasikia baada ya siku mbili kauli ambayo itakuja kutoka kwa mkuu wa mkoa, na naamini itakuwa ni kauli nzuri yenye manufaa na mafanikio makubwa, na itasababisha pia bei ya sukari kurejea katika hali yake ya kawaida pia, lakini pia sukari iendelee kupatikana kwa kasi na spidi ile ile ambayo tulikuwa tumeizoea kwenye maduka mbalimbali. Sasa baada ya kuiona kauli hii pia nikakumbuka kile ambacho alikizungumza mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, lakini pia kauli ambayo alitoa pia waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa bungeni. Kama ulipitwa na kauli hii, naomba nikufahamishe kile ambacho alikizungumza Bashungwa, kisha nitakufahamisha kile ambacho pia kilitokea Kisarawe. Sukari ilikuwa adimu na mkuu wa wilaya akatoa kauli ambayo ilionekana ina matumaini makubwa sana kwa wakazi wa Kisarawe. Kupitia bunge, waziri wa viwanda na biashara Innocent Bashungwa alijibu maswali ya baadhi ya wabunge ambao wanataka kufahamu kuhusiana na uchache na uhaba wa sukari mitaani. Na mnukuu Bashungwa anasema, serikali tumeamua kutoa ukomo wa bei ya sukari baada ya kuona wafanyabiashara wanahodhi sukari. Yani kuhodhi sukari ni wafanyabiashara kuwa na sukari lakini wakaificha ili wakivizia, pengine wakilenga soko la sukari kupanda, yani bei ipande ili waendelee kuipeleka sokoni. Hii ndio maana halisi ya kuhodhi. Kwa anasema serikali tumeamua kutoa ukomo wa bei ya sukari baada ya kuona wafanyabiashara wanahodhi sukari. Tunafuatilia na wafanyabiashara hawa ambao tutawabaini kwamba wanahodhi sukari, tutawachukulia hatua kali za kisheria. Lakini waziri Bashungwa akaendelea kusema kwamba korona ni janga la dunia. Serikali imetoa vibali ya tani 40 za sukari kuingia Tanzania, lakini zinakwama kwa sababu ya changamoto za meli ambazo zimekuwa zikisitisha safari zake kila ambapo zinataka kuja Tanzania, basi janga la korona linasababisha safari kusitishwa. Lakini waziri Bashungwa anasema bado tunapambana, hatulali usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba jambo hili linafikia mwisho. Lakini kutokea Kisarawe, mkuu wa wilaya ya Kisarawe juzi alielezea maamuzi ambayo yalifikiwa na uongozi wa wilaya ya Kisarawe kufuatia changamoto ya upungufu wa sukari ambayo ilijitokeza katika wilaya hiyo. Na mnukuu Jokate na kile ambacho alikizungumza. Kutokana na changamoto iliyojitokeza ukosefu wa sukari Kisarawe, uongozi wa wilaya kwa maana ya DEDI pia na DAS, afisa biashara na viongozi wengine wakishirikiana na wawakilishi wa wafanyabiashara wa Kisarawe, tarehe 4 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020 tumefanya kikao cha pamoja kufikia mwafaka wa upatikanaji wa sukari kwa bei elekezi kwa mujibu wa maelekezo ya serikali. Jokate akaendelea kusema kwamba wafanyabiashara wamekubali kuhakikisha sukari inapatikana Kisarawe yote kuanzia juzi, na bei elekezi mkoani Pwani ni shilingi 2250 kwa uuzaji wa jumla na shilingi 2700 kwa uuzaji wa rejareja. Hivyo watu wa Kisarawe wanapata sukari kwa bei isiyozidi shilingi 2700. Akasema tunatoa pole kwa wananchi wote wa Kisarawe kwa changamoto zote ambazo zimejitokeza. Kwa hiyo Kisarawe wamefanikiwa kabisa kwenye swala hili na sukari inaendelea kupatikana wakati huu kwa bei ile ile, bei elekezi. Tusubirie kuona Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na maamuzi ambayo atakuja nayo ambayo ameahidi ndani ya siku mbili atakuja na suluhisho na sukari iweze kurejea katika ile ambayo hali tumeizoea.